Alhamdulillah.
Wewe, sisi tukiwa tunaongea, tuna maongezi ya maana.
Huyu mtoto
Unakuwa unatulia michezo muda wake sio huu.
ona macho yake.
Umeona mama nani?
Ah, mimi mwanao ashaniboa sasa.
Oya, namna gani mzee? Mbona leo uko hivi mzee? Basi. Vipi mchizi wangu, mbona naona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama umepagawa. Niambie ili nielewe, ili nami nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi?
Wewe.
Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi? Ah, we bora wacha tu wangu mkataa, stori ndefu nikianza kukupa, ubongo wangu nahisi kama unasafika kwa haya matatizo makubwa alonifika.
Ha! Yaani mjini kidudu wewe.
Shemeji yako nadhani unamjua, ambaye kichwa changu walikichengua.
Mimi hapa
Baada ya kuishi muda mrefu na wangu lazizi, nikabidi nende kwa taarifu wazazi kwamba nishapata mwenzangu ambaye nitafunga naye pingu za maisha, na kwa hakika kuna ambaye atatutenganisha.
bwana leo.
Basi bwana, baada kurudi yangu safari, kakuta mlango wa geto umepigwa kufuri, nauliza watu wote sipati jibu, ni mkasa mkubwa mwenzako ulonisibu. Nikaanza lusaka tunda langu kwa sana, lakini jitihada mwisho
Kafungua kwa mlango, kafungua mlango.
Na mimi nasikia
ikashindikana, nikaamua basi nitafute mahali.
Kafungua mlango, mlango, mlango. Huyu mtoto akili zake anazijua mwenyewe.
unajua umemzoesha vibaya mtoto.
Asio kumzoesha vibaya.